Mambo vipi? Mimi naitwa Yusufu Dibrave na leo tupo na exclusive interview na mtu mzima producer Swabri, mmoja kati ya maproducer ambao wamefanya kazi pia na wasanii kibao sana akiwemo K2ga kutokea KingsMusic, lakini pia Kayumba na wasanii wengine wakubwa pia ambao wamewahi kufanya poa sana kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. So huyu ndiyo producer ambaye ametengeneza kazi ya kwanza kabisa ya mtu mzima K2ga kutokea KingsMusic inaitwa Unaniona, na kazi zake nyingine nyingi sana, hata ile pia Hawataki imetengenezwa pale. So miongoni mwa maproducer ambao amepika kazi kubwa sana za K2ga ambazo zimemtambulisha vyema zaidi kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. So hapa tunapiga naye exclusive interview. Of course nilipata nafasi kumuuliza safari yake ya kuwa producer ilikuwa vipi mpaka kufikia hapo alipo.
Ya safari yangu ya mziki mimi ilianzia Tanga. Nakumbuka nilianza kufanya music katika library ndogo ndogo, nikawa napenda kusikiliza mziki, najiuliza ni kwa nini watu wanafanya hivi, wanapiga hivi. Ya nikajifunza, nikawa natumia FL lakini katika library mpaka nikaja nikafungua studio ndogo, home studio. Baadaye ikawa inafanya vizuri katika mkoa wa Tanga, watu wanakuja wengi sana, nikafanya nao kazi. Mwisho wa siku nikapata mawazo ya kufuata mziki ulipo kwenye soko kubwa Dar es Salaam, ya hivyo.
Sasa pengine una vitu vingi sana producer Swabri umevipitia katika kuwa producer na vitu kama hivyo. Sasa labda tu tueleze changamoto ni ipi toka umeanza kufanya production ya muziki.
Changamoto ni nyingi sana kwa sababu kama unavyojua wakati unaanza kufanya mziki, kipindi unaanza kufanya mziki, ya kuna vile vitu kuonekana hujui, kuna vile vitu kuonekana wewe hutofika, hutokuwa pale, kuna kukatishwa tamaa, na hivyo vitu ni vitu ambavyo mimi nilikutana navyo sana. Hata pia nilipofika Dar, nakumbuka mara ya kwanza mtu ambaye nilimtegemea kukutana naye alinizimia simu, ya so nililala nje na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kwangu mpaka leo hii kufika hapa.
Pengine watu hawafahamu, wanajua tu umefanya kazi na K2ga, kazi inaitwa Unaniona, lakini pia Hawataki ni kazi ambazo umezitengeneza, lakini pia Kayumba. Ni labda tupe listi kamili, ni wasanii wangapi ambao wameshiriki kutengeneza kazi zao mpaka hivi sasa?
Ya, ni wasanii wengi sana ambao nimefanya kazi nao. K2ga nimefanya naye, Kayumba, ambazo zimetoka na ambazo zipo, Abdukiba nimefanya naye, Neyber, Salha, hivyo na bado zipo nyingi sana zipo ndani.
Kitu cha msingi ambacho mashabiki wengi hawakifahamu ni kwamba K2ga ni miongoni mwa wasanii hodari kabisa, wana mashabiki kibao sana kwenye kiwanda cha muziki. Na of course sasa hatujafahamu story ya wewe na K2ga kukutana mpaka kuamua kufanya kazi kwa pamoja. Na of course hapa inabidi utueleze ilikuwaje kwaje mkakutana na story ilikuwa vipi mpaka mkaamua kufanya kazi pamoja.
Ya, nakumbuka K2ga nilikutana naye kwa Miga Tiger. Ya, siku hiyo nilikuwa nafanya fanya beats pale kama producer unavyojua unawatembelea watu wengine hivyo studio. Basi alipofika pale nikafanya naye, nikafanya beats akapenda. Baada ya kupenda, ya akachukua namba yangu, tukawa tuna chat, akaniambia nakuja studio, akaja nikamsikilizisha instrumental akapenda, ndo tukafanya kazi. Lakini chanzo ilikuwa ni kwa Miga Tiger.
K2ga tunamfahamu ni msanii wa Alikiba, always tunajua hilo, na ni msanii ambaye yupo chini ya lebo ya Alikiba inaitwa KingsMusic. Sasa maybe kwa zile kazi ambazo umezitengeneza za K2ga, ushawahi kupokea comment yoyote kutoka kwa Alikiba yeye mwenyewe?
Ya, nishawahi kupokea comment ya Alikiba wakati tumetengeneza nyimbo nakumbuka Unaniona, ilivyomfikia kama management, alisikiliza kisha akaniambia umefanya beat nzuri, mziki mzuri, lakini kuna marekebisho katika hii kazi kutoka kwa msanii. Kwa nini wewe hukumwambia? Unatakiwa umwambie mchana. Hiyo ndio ilikuwa comment kubwa.
Oh yeah, sawa mwanangu, umesomeka vizuri kabisa. Sasa ni una mpango wowote kuweza kufanya kazi na Alikiba ama kuproduce kazi za Alikiba? Mpango huo upo ama ni kwamba tu unafanya kazi na wasanii ambao wapo chini ya KingsMusic?
Ya, mpango kufanya kazi na Alikiba upo, kwa sababu nafikiri hata kazi tumeshafanya na Alikiba. Zipo, wakati tutakapofika zitatoka hivyo.
Kwenye moja kati ya interview ambayo niliwahi kukutana nayo kwenye mitandao ya kijamii, of course YouTube, Instagram na pengine kote, nikutana na interview ya producer Bonga. Huyu ni producer pia ambaye anatokea Tanga Na ni producer ambaye alizungumza mengi pia kuhusiana na producers wa Tanga, na akasema maproducers wengi wa Tanga bana hawana nidhamu. Na of course ni kitu ambacho alikizungumza na kuwataja maproducer wa Tanga kuwa hawana nidhamu. Maproducer wa Tanga ni wengi sana, ukiwemo wewe pia producer Swabri. Una kitu gani cha kuzungumza kuhusiana na hiki, na utofauti wako pamoja na producer Bonga ni nini ambacho kimesababisha uwe na tofauti kati yako pamoja na producer Bonga? Kwa sababu alikutaja pale kwamba moja kati ya maproducer ambao hawana nidhamu ni producer Swabri.
Ya, nafikiri mimi na Bonga kwanza ni washikaji. Ya, lakini pia zipo changamoto ndogo ndogo ambazo zinatokea kama watu ambao wanakuwa hapo karibu. Kwa na vile ilizoeleka Bonga niko naye sana, niko naye sehemu moja. Baada ya kuonekana kwamba sasa hivi hatuko pamoja, ndo watu wakatengeneza kuna beef, kuna nini. Ya, iko hivyo.
Sasa baada ya yote ambayo alitokea, maybe ushawahi kukutana na producer Bonga kuzungumza chochote kuhusiana na kile ambacho alikizungumza?
Bonga sijakutana naye nahisi nina kama miaka 3 hivi. Ya, nakumbuka nafikiri mara ya mwisho nilikutana naye Surprise Music.
Tunafahamu producer Bonga alikuwa Konde Gang na ni miongoni mwa maproducer ambao wametengeneza hit song nyingi sana za Harmonize, na baadaye akatoka na akaenda kuamua kuwa msanii, na tunafahamu kabisa historia yake bwana, jamaa alikuwa msanii before hata kuwa producer. Na sasa kitu kizuri ni kwamba leo Bonga bana anakuja anaamua kusema ngoja nikafanye kazi na producer Swabri. Uko tayari kufanya kazi na Bonga?
Upo uwezekano, lakini endapo ataweka dubwana mezani, kwa sababu mi naamini pesa ndo inasababisha mkafanya kazi, na mziki ni kazi, ni kazi yangu mimi kama kazi nyingine watu wengine wanavyofanya. Utakavyoniwekea mkwanja mezani naweza nikafanya naye kazi. Iko hivyo.
Bana, umezungumza vitu vingi sana mwanangu producer Bonga, producer Swabri, sio Bonga tena au vipi? Sasa mashabiki maybe wategemee kitu gani kutoka kwako kwenye upande wa production ya muziki?
Wategemee ngoma nyingi sana kali za kimataifa na za, yani za nje ya nchi na ndani ya nchi hivyo, kwa sababu zipo kazi nyingi nimefanya. Yeah. Pia napenda kuambia mashabiki zangu kwamba katika mziki inakupasa usikate tamaa, inakupasa upambane, ufikie malengo ambayo mtu umeyaweka. Usikubali kukatishwa tamaa, kwa sababu safari yoyote lazima iwe na changamoto, iwe na mabonde, milima hivyo. Pia ukitaka kunicheck, kunipata, unaweza ukatumia SwabriMadeIt at Instagram, SwabriMadeIt, YouTube SwabriMadeIt. Pia usisahau kusubscribe pale. Yeah.
Yes, huyo ndio producer Swabri, producer ambaye ametengeneza na kupika midundo ya K2ga, Kayumba na wasanii wengine kama kina Neyber, Abdukiba na wengine wengi sana ambao amehakikisha kabisa ametoa project kali kabisa ambazo umezifurahia pia, kama ngoma kama Unaniona ambayo imemtambulisha K2ga chini ya KingsMusic, ngoma yake ya kwanza, lakini pia Hawataki ni ngoma ambayo pia imetengenezwa na huyu producer ambaye tumepiga naye exclusive interview. Najua utakuwa umepata kitu kutoka kwake, jinsi ambavyo safari yake ya muziki ilivyoanza na namna ambavyo amekuwa inspired, amepambana mpaka kutoboa, amelala nje na vitu kama hivyo. Ni vitu ambavyo amevipitia na hivyo vyote waga vipo pia kwenye harakati za kutafuta maisha na mambo mengi sana ameyazungumza. Sasa kizuri ni kwamba maproducers wengi ambao wanakama vizuri sana ni maproducer ambao wana idea nyingi sana za kutengeneza kazi, na mara nyingi kuna wasanii ambao huwa wanawatumia ili kutengeneza kazi nzuri. K2ga niwahi kupiga naye story nje hapa na akasema kabisa, akasema na akazungumza kabisa yeye huwa anapenda kufanya kazi na maproducer wachanga ambao wanaonekana kuwa na idea kubwa sana, kutokana kwamba anakuwa huru kufanya kile ambacho anakuwa anakifanya, na akasema kabisa yeye sio mzembe, kwa yale maneno ambayo alikuwa anazungumza kwamba jamani mzembe nini, yani ni mtu ambaye analalalala sana na vitu kama hivyo, lakini yeye mwenyewe akakanusha kuniambia kabisa yeye sio mzembe. Sema kuna watu tu wanatengeneza hizo story ionekane kwamba anaonekana ni mzembe, lakini sio mzembe kiuhalisia kabisa. Na kingine ambacho nimewahi kupiga story na K2ga, aliniambia kwamba yeye sasa hivi anajitahidi sana kutengeneza kazi nzuri ili mashabiki waweze kuelewa kile ambacho anakifanya. Na juzi kati tuliona wasanii wenzake ambao wako pale KingsMusic, Chidi pamoja na Akili, walitangaza kuondoka na sababu ambazo bado watu kama hawajazikubalia hivi kwamba ni wazazi wao ndio wamesababisha wao kuondoka chini ya lebo hiyo. Lakini kubwa zaidi ni kwamba yeye mwenyewe akaandika kupitia akaunti yake ya Instagram mtu mzima K2ga na kusema kwamba alipitia wakati mgumu sana, alikuwa anatamani kuandika kitu lakini anafuta kwa mara 10, lakini ikambidi aandike kutoka moyoni. Akasema kabisa yeye bado yupo KingsMusic sababu Alikiba Anaona kabisa yuko sehemu sahihi kabisa. Alikiba ni msanii mkubwa na anamkubali, so anamheshimu na anatamani mashabiki wake waendelee kusupport kile ambacho yeye anakifanya. Na K2ga aliandika ukurasa maandishi marefu sana kupitia akaunti yake ya Instagram, ikawa ni kitu kikubwa sana, na mashabiki wakamtoa wasiwasi na kumwambia kabisa kwamba tupo kwa ajili ya kusupport kazi yako, endelea kupambana, toa kazi, then mambo mengine yanaweza kuendelea. Na hizo ni story kubwa sana ambazo nilipiga na K2ga. Basi bila shaka nadhani utakuwa umeenjoy kusikiliza interview na moja kati ya dots ambazo nimekusogezea kuhusiana na K2ga pamoja na producer Swabri. Natumaini sana utakuwa umeenjoy, lakini cha msingi sasa ni wewe tu kukumbuka kusubscribe, kulike pamoja na kucomment, kushare video ambayo nimekupostia hapa, then itakuwa ni safi zaidi. Kaa attention, kutana on notification wa kwanza kabisa kupata taarifa zote muhimu kutoka hapa hapa Jay Media.